بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika silsila ya durus almanhajiyya tuendelea kusoma risala Usul ad-Da'wa as-Salafiyya Sheikh الدكتور عبد السلام بن برجس رحمه الله تعالى. Tulimalizia katika kikao kilichopita kusoma utangulizi risala hii, na biidhnillahi ta'ala katika kikao cha leo tutaanza na msingi wa kwanza, al-aslu al-awwal, msingi wa kwanza. قال رحمه الله تعالى: الأصل الأول الاهتمام والعناية بطلب العلم الشرعي والتفقه في الدين. Msingi wa kwanza aliyoorodhesha katika risala yake hii ni msingi wa kuwa na ihtimam na kutafuta ilmu ya kisheria na kuifahamu dini ya Allah Azza wa Jalla. Huu ndio msingi wa kwanza muhimu sana katika misingi ya ad-da'wa as-salafiyya. Fi hin أن كثيرا من الجماعات الإسلامية اليوم منصرفة عن العلم الشرعي. Katika wakati ambao makundi mengi katika makundi yaliyoko katika uwanja na saha ya da'wa leo yamekaa mbali sana na elimu ya kisheria, bali wameipa mgongo elimu ya kisheria. وفي حين أن كثيرا من أتباع تلك الجماعات منصرفون عن العلم الشرعي. Katika wakati ambao wengi katika wafuasi wa haya makundi mbalimbali potofu wameipa mgongo elimu ya kisheria na kuiwacha. Katika wakati huu, fa inna ad-da'wata as-salafiyyata tuli talab al-ilm ash-shar'i ahamiyatan kabira. Katika wakati huu da'wa salafia imeipa kipaumbele au imelipa jambo la kutafuta ilmu ya kisheria umuhimu mkubwa sana. إذ هو الركيزة والأساس المتين الذي تقوم عليه الحياة. Kwani ilmu ndiyo nguzo na msingi ulio na nguvu ambao maisha ya mwanadamu husimama juu yake. Fabina'ul fardi wa bina'ul mujtama' la yatimmani wala yasluhani illa bililmi shar'i. Kumjenga Muislamu au kujenga mujtama wa Kiislamu, hivi vitu viwili haviwezi kusimama na kutengenea isipokuwa kwa ilmu ya kisheria. Bimaana ikikosekana ilmu ya kisheria, basi hakuwezi kupatikana kutengenea katika mujtamaa, na haiwezekani kutimia jengo la kuujenga mujtamaa bila ya ilmu ya kisheria. Bali hatuwezi kuregesha utukufu katika huu umma, na hili tuliwahi kulizungumza huko nyuma kabla ya kuzungumzia suala la at-tasfiya wa tarbiya, kwa kupata utukufu katika huu ulimwengu kumefungamana na sisi kuitafuta ilmu ya kisheria. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, narfa'u darajatin man nasha. Qala al-Imam Malik bil-ilm. Kwa hivyo Allah huwanyanyua daraja wale anaowataka hapa duniani na kesho akhira kwa ilmu ya kisheria. Na Allah subhanahu wa ta'ala tuelezea kisa katika suratul Baqara, Banu Israil walipomtaka mtume wao awachagulie mfalme ili wakapigane jihad fi sabilillah, kukomboa ardhi yao na watoto wao waliochukuliwa matekwa. Mtume wao akawaambia kuwa inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika, Allah amewatumilizieni nyinyi Talut kuwa ndiyo mfalme wenu. Kama ilivyo kawaida Banu Israil wakaleta upinzani, anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min almal. Kwa hiyo kwa nini awe yeye ni mfalme juu yetu na ni maskini, hana mali, sisi tuna mali, tuna haki zaidi ya kupata uongozi kuliko yeye? Tizama jawabu la mtume wao, inna Allah astafahu alaykum wazadahu bastatan fil ilmi wal jism. Kwa hiyo Allah amemkunjulia katika ilmu na amempa nguvu katika kiwiliwili chake. Kwa katika sababu ambazo Allah amempa uongozi Talut ni ilmu aliyokuwa nayo ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walidha fa inna Allah subhanahu wa ta'ala amara nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bil ilmi qabla al-qawli wal amal. Sema hapa na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ilmu mwanzo kabla ya kauli wala amal. Qala Allah ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat. Kwa hiyo kaambia fa'lam, jambo la kwanza kuamrishwa ni ilmu kabla ya amal. ونحن إنما جعلنا العلم بداية الأصول. Nasema sisi tumeifanya hapa na kuijalia ilmu ndio mwanzo, msingi wa mwanzo kabisa kuutaja, lianna subula kathira, kwa sababu njia ziko nyingi, njia ziko nyingi sana. Wa kullaha subul matahat illa sabil Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na zote ni njia za upotofu, ukiingia utapotea, isipokuwa njia aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kama qala Allah jalla wa ala, Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabili. Hii ni njia yangu iliyonyooka, ifuateni. Kwa hivyo mtu asiseme kuwa makundi yote haya yako katika haki, haiwezekani. Njia Allah aliyoitaja ni moja peke yake, si mbili. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Kwa imma uwe wafuata njia hii iliyonyooka, ama utaingia katika wala tattabi'u subul, utakuwa wafuata vijinjia ambavyo umekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuvifuata, vinavyokupoteza wewe katika njia iliyonyooka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu atakana achunge sana katika hili. Wala sabila ila suluki sabili sunnati illa bililmi alladhi yakshifu alhaqa'iq wa yuniru at-tariq. Na hakuna njia ya kufuata njia ya sunna isipokuwa kwa ilmu ambayo ilmu hufungua na kuweka wazi uhakika wa mambo na kuweka nuru katika njia ukawa waelewa kule unakoelekea. Walidhalika qala Allah azza wa jalla qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Qul hadhihi sabili, waambie hii ni njia yangu. Kwa hivyo njia ni moja tu, ni moja peke yake, si mbili wala si tatu. Njia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo ni moja pekee. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, alingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa nafsi yake wala si kwa yeyote yule. Na mara nyingi hili jambo ulitaja kuwa hizi da'wa nyingine ukizichunguza vizuri utakuta kuwa wao walingania kwa nafsi zao, walingania kwa makundi yao, hawalinganii watu kuwaelekeza kwa Allah na kumfuata mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na hili ni tatizo kubwa sana, na ndio ukaona ahlul bid'ah akiguswa kwa lile kosa alilolifanya kupiga ukelele sana, sababu ajiangalia nafsi yake. Ama ahlus sunna ardhi yao wameitoa, watu wazungumze wanavyotaka, lakini wasiiguse da'wa. Da'wa salafia ikiguswa hapo utawekwa wazi. Ama nafsi zetu si ghali kama da'wa, nafsi zetu si ghali kama da'wa. Ad'u ila Allah. Kwa sisi hatusemi kuwa tuna wafuasi, hawa wafuasi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wafuasi wanaofuata dini ya Allah, kwa sababu mimi na wewe tuweza kupata au kukosea, lakini dini ya Allah haikosei. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imehifadhiwa. Kwa waelekeze watu katika dini ya Allah, waisome dini ya Allah, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Ala basiratin ay ala burhanin wa hujja. Na hii da'wa naolingania, nalingania juu ya ujuzi, hujja na hoja katika yale ninayoyazungumza na kuwalingania watu. Wa huma al-ilm an-nafi' na al-basira, al-burhan wal-hujja ni ilmu iliyo na manufaa, ni ilmu ambayo ina manufaa. يقول الإمام أحمد رحمه الله تعالى، الإمام أحمد رحمه الله ana maneno mazuri yasema, na haya maneno naomba hata wale ambao ni wapinzani wa hii da'wa wayasikilize vizuri, kwa sababu sidhani hao wanaoipinga hii da'wa wamkanusha al-Imam Ahmad bin Hanbal, wao wakubali kuwa ni imam katika imma wa ahli sunna.
Sasa sikilizeni nasaha zake na maneno yake anayozungumza mazuri, kisha tuyatekeleze haya maneno. Asema annasu, watu, ila taallumi alilm ahwaju minhum ila at-ta'ami wash-sharab, watu katika kujifunza elimu ya dini yao wahitajia zaidi kuliko kula na kunywa. Tukubaliana hapa kuwa watu wahitajia zaidi ilmu ya dini yao kuliko kula na kunywa. Ikiwa ni hivyo basi tufanyeni bidii katika kuwafikishia watu kile ambacho ni muhimu zaidi kuliko kula na kunywa. Tuwasomesheni dini yao, kwa sababu wao waihitajia zaidi dini yao kuifahamu kuliko kula na kunywa. Lianna ar-rajula yahtaju ila at-ta'ami wash-sharabi fi al-yawmi marratan au marratayn, kwa sababu kwa kweli mtu ahitajia kula na kunywa katika siku mara moja au mara mbili. Na nyinyi angalieni athari mbaya ya tarbia ya ahlul bid'ah, haswa katika hili janga ambalo leo tuko ndani yake. Kila anayezungumza azungumza kuhusu nini? Kula na kunywa peke yake. Kila anayeulizwa kuhusu kula na kunywa. Wakati lao kama mtu angezingatia katika haswa mwezi huu wa Ramadhani, ni funzo kubwa wafunzo wewe kuwa hivi hata mara moja ni kila natosheka, naweza kuishi, lakini nikafanya subra katika hili jambo mpaka Allah atakapoliondoa. Lakini usiwaguse watu katika jambo la kula na kunywa. Kwa nini? Kwa sababu hawana ilmu ya kisheria kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala na kuifahamu dini yao wakajua uzito wake. Ndio kaona wengi katika watu akikosa kula na kunywa tu kidogo tu aona amepata janga kubwa, kumbe hajui ana janga kubwa la kukosa dini ya Allah kuifahamu. Lakini ni tarbia ambayo tumelelewa nayo, kuwa hatufundishwi ilmu ya kisheria, ilmu ya dini ya Allah tukaifahamu, tukaiona umuhimu wake na uzito wake. Na wallahi lau kama watu wangelikuwa wana ilmu ya dini ingewaokoa katika matatizo mengi sana wanaoyapata katika ulimwengu wao. Kwa kula mtu ahitajia mara moja au mara mbili kwa siku. Wa hajatuhu ila alilmi biadadi anfasihi, lakini haja yake katika kuitaka ilmu, haja yake kwa ilmu ni kwa idadi ya pumzi zake anazovuta, kwa idadi ya pumzi. Tizama leo kwa ukosefu wa ilmu ulioko katika mujtamaa wetu, hivi kumechangwa leo, kumechangwa eti watu wanunue kondoo na kuku kwa ajili ya hili janga, kisha wasema tutasoma halbadiri, waita hivyo, si ahlul badr, sema halbadiri, na tutasoma albadiri, msomea corona. Mbona watu wafanye mchezo hivi, waingie katika mambo ya kishirikina waliyadhu billah, wakati mmeletewa janga msurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwajiingiza katika mambo ya uzushi na mambo ya ushirikina waliyadhu billah. Hao wengine tutasoma suratul, kila ikisha suratul An'am tatinda kuku mmoja. Mshaisikia hiyo? Ya jamaa ittaqullah. Haya mmeyatoa wapi jamani? Yani ni bid'a ama tuingie kwenye shirki za kusoma albadiri na mengineyo? Leo haya yafanyika leo. Kisha ya kusikitisha ni kuwa si hapa tu, wao wenyewe watangaza, kuna klipu za sambazo wataka mchango shilingi 50 50 kila Muislamu atoe. Sikia. Wasema sio tumepokea simu kutoka nje watupa pongezi kwa hili jambo tunaolifanya. Hivi jamani, hamuoni kama umma wahitaji ilmu? Umma wadidimia katika bid'a na khurafat na mambo ya shirkiyat, wakati watu wamekaa tu, yani hizbiyun ukiona ja'ja'a ja'ja'a fujo, nasma'u ja'ja'a wala nara tihnan, Utafikiri kwa sagwa kutoka vumbi tu, hakuna unga tunaouona. Wallahi lau kama utatizama fujo liloko kwa ahlul bid'ah hawa katika hizbiyun na mutasawwifa na wengineo, utadhania kuna mambo makubwa yafanywa huko chini. La ilaha illa Allah. Hii ndiyo hali ya watu leo. Watu wamefikia hali kama hiyo katika khurafat na shirkiyat na bid'ah. Kwa watu wahitajia ilmu sana, ni jambo ambalo lahitajika sana sana katika mujtama. Watu wasipoteze umri wa watu. Kwa huu ni msingi una dharura kubwa sana kubainishwa watu wa ufahamu. Msingi wa kwanza kabisa ni ilmu, na ndio maana ukaona da'wa salafia popote walipo wasomesha kisawasawa. Alhamdulillah, Allah awajaze khairi waalimu na walinganizi katika hii da'wa. Kazi kubwa sana wamefanya, pamoja na kuwa mujtama wa wakabili kwa kuwadharau, kwa kuwatusi, kwa kuwafanya nini, semeni mtakachokisema, lakini watu wataendelea hivyo hivyo kusomesha. Iko siku mtakuja kufahamu, lakini tuogopa hiyo mtakuwa mmechelewa sana, mtakuwa mmechelewa sana. Wakati watu watafuta ilmu, watu wasoma, wasonga mbele katika kuifahamu dini yao, weka upinge tu, kisha mwisho wa kuisha utafikia wakati utajuta kwa nini umefanya vitendo kama hivyo. Wallahu almusta'an. Huu msingi ni mrefu, ameueleza kwa kirefu. Insha Allah taala tutakuwa tukiupunguza polepole mpaka utakapoisha insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.
فلو قال قائل رافضي أو غيره: أتزعمون يا أهل السنة أن الحق عندكم وحدكم؟ نقول نعم ولا خطابة، الحق الذي لا تشوبه شائبة الباطل، الحق الخالص الصافي من الكدر، عندنا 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 وألف مرة عندنا، وإن رغمت أنوفكم وشمخت رؤوسكم حتى تلحقوا المريخ. سمعتم؟